Season 2, Day 18. Day 18.
Kichwani mwake. Of course, time hii hapa nafikiri tungemuita ama tungeita watu wengine ambao wanatakiwa kusogea hapa kwenye siku nyeusi, a black day.
The next one ni the Chuga Chuga boy. Suli Suli boy.
Yes, thank you.
Suli boy.
How are you?
It's you.
Totally fine.
Na swaga zimebadilika kabisa leo.
I need a translator, please. Someone, please.
Okay, mimi nataka kujua nani kwanza amehusika kwa namna yoyote, hata kukushauri bana Suli, ukiweka hiki, ukiweka hiki itakuwa unyama zaidi.
Yeah. Someone up there. I think his name is Kenny.
Okay.
Yeah, Kenny.
Kenny, right? Kenny.
Yeah. Pia na mimi. So, Kenny na mimi ameshauri ukivaa hivi utapendeza.
Yeah.
Mimi pia nikaona yes ni vizuri. Na mimi nikaongeza mbwembwe zangu kidogo pale. So I think now I'm here.
Umeshawahi kushauriwa na mtu siku maybe vaa hivi alafu ukaenda sehemu ukaonekana umechekesha?
Maybe today.
Ina maana haujiamini na outfit ambayo umevaa leo.
I know najiamini lakini sijawahi, haijawahi kutokea, ndio maana nasema maybe today inaweza
Like,
Okay.
kuwa.
yeah.
Yeah.
You look nice.
Thank you so much. Suli, una kijiji chako, we all know. Tunaomba utusaidie,
Yeah.
TikTokers.
yes, utusaidie kutuombea kura, Max Special na ndugu zetu wengine ambao wako Kutikavu, watu waweze kuwapigia kura.
Oh. So na focus.
Popote. The camera is
And
Okay.
yours.
Oh, so guys, nyinyi wanakijiji wangu, mashabiki zangu, mashabiki wa kila mmoja. So tunaomba muwapigie kura watu walioingia Kutikavu. Kwa hiyo mpigie kura kwa wingi kwa sababu msipopigia kura watatoka wengine. Kwa hiyo hapa ndani kuna mambo mengi, so mwapigie kura kwa wingi ili wasitoke.
Okay, thank you so much, Suli. You may have a seat.
Karibu. Okay, the next one. The next one, ila sio the last one. Is Kenny and Diana.
By the way, I like the style. Ni kama mliambizana bwana, baada ya yale masaa 72 kuisha, hebu tufanye hivi, tule mpasuo, mimi nitakukata kushoto,
Yeah, thank you so much.
Na ukate kushoto.
we utakata kulia, whatever man.
Yeah.
Nataka kwa kuwa wewe ni mtu wa fashion, Kenny, shortly naomba tuambie kwanza kuhusiana na A Black Day kama ilivyo and wewe ulivyoipokea before na ulivyokuja kuona watu walivyoipokea pia.
Good evening, ladies and gentlemen.
Good evening.
Thank you.
First of all, shout out to my G, Max. It's a big idea. Mshikaji huyu Max ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo alivyopata hii idea alinishirikisha kwamba nataka kuandaa kitu fulani na fulani. I think tukifanya hichi kitu kwa watu wote wa mjengo kitaleta picha nzuri, sio kwetu tu, bali pia hata kwa society huko nje, maana baada ya hichi kitu kuna somo nataka watu mlipate. Kwa hiyo hili swala mimi nililipenda, pia watu mmelipokea vizuri, nimeona watu wote mmependeza, makofi kwenu. Yeah, afu kuhusu bibi I think amependeza kuliko wote humu wanawake wote.
Diana, style yako inaitwaje kwanza ya mavazi uliyovaa?
Masaa yameisha.
Sasa ameisha.
Inaitwa Masaa Yameisha. Okay, thank you so much. Kenny, kama ulivyosema Max ni mshikaji wako sana.
Na nafikiri unaelewa kwamba Max alipo sasa hivi sio sehemu nzuri, yuko kwenye danger zone ambayo anahitajika kupigiwa kura ili aendelee kubaki mjengoni. Nafikiri ni wasaa mzuri sasa hivi kuongea na mashabiki wa Max wa kwako na wengine wote ambao wanafuatilia Bingwa.
Mimi ningependa nichukue nafasi hii kuwaomba Team Kenny Kaisa, Team Diana waweze kuwapigia kura kwa wingi. Mwanangu Max yupo katika kutikavu. Pia kuna mkali wenu, kuna Spopa, kuna Spider, kuna Rio. Kwa hiyo tungependa mwasupport jamani, wapo katika hali mbaya, tunapenda kuona endelee kuwepo hapa mjengoni. Kwa hiyo tungeomba kura zenu kwa wingi. Tusahau kumpigia mwanangu Max lakini jamani.
Wa mwisho ni nani anapanda Max?
Okay?
Wapi sasa?
Now.
Yeah. Yeah, wewe unaweza kaenda.
Okay, sawa.
Okay, of course mi napenda nitoe shout out kwa StarTimes kwa kuendelea kuhakikisha hili jambo linaendelea kuwa zuri kila siku.
Yeah.
TV3 pia, Quantum Infinity,
Yeah, nice.
Coca-Cola.
matangazo, Coca-Cola, Robbie One Farmers kwa kuhakikisha watu wa mjengoni wanaendelea kuenjoy bila kupata rapsha rapsha ya hapa na pale.
Napendeza. Au unashika mwenyewe?
Big shout out by the way kwa Bingwa mwenyewe kwa kuruhusu hili jambo kufanyika.
It's okay, mimi nataka tu.
And Uncle Bingwa.
Big shout out pia kwa Uncle Bingwa. Kwa maana bila wao pengine hili jambo lisingefanyika, eh? Kwa maana wao ndio maobserver wa kila kitu ambacho kinafanyika mjengoni.
Yeah.
Kwa hivyo ukiangalia kitu kinapofanyika mjengoni usije ukafikiri labda watu pia wanajifanyia fanyia, kwa maana kuna taratibu za kuishi mjengoni, ingawa tuna uhuru wa kufanya kila kitu kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa kwenye mjengo wa Bingwa, si ndio?
Mm. Oh yeah.
So shout out kwa kila mmoja ambaye ameparticipate kwenye huu mchongo, kwa maana leo watu wamependeza kinoma noma. Hakuna mtu ambaye anaweza akajua kama hawa watu ambao wako hapa kuna namna gani vipi, lakini all in all hongereni sana pia kwa kuendelea kushow support kwa kila mmoja, kwa maana jambo la mtu linapofanyika mjengoni limeendelea kuwa ni jambo la kila mtu.
Enjoy.
Kwa hivyo tuendelee kujipongeza kwa hilo. Sasa wakati huu nafikiri ni wakati mzuri sasa wa kumsubiri
Ah, anayetufungia
anayetufungia shughuli yetu ya Black Day ili tuendelee na jambo nyingine. Kila mmoja tumeshamuona jinsi ambavyo ameingia. Nahodha amekuja hapa akamwaga sera zake vibaya mno. Sijui Rio, Kenny, Diana, Robbie Platnumz, Sabrina, Suli Dadi, anaitwa mkali wenu ameingia na Lola. Mkali wenu leo amesahau hata lugha ujue. Anasema hatokei Tanzania kabisa.
ajui Kiswahili kabisa.
Lady Na ameingia na Chatu Mandota, ex nahodha. Sherry amependeza kinoma. Lizzy Montana amewaka pia. Shangazi amekuja na Hans Popper, na kama ambavyo mnaweza mkamwona shangazi yenu alisema leo ana announcement. Mmeona announcement aliyoifanya ama mnataka tena mpaka mlainishiwe vitu? Pia my G G G G G G G Tana anaitaga nani? Shiki. That's good. Lakini pia Spider-Man akiwa yuko na Bestina leo amewaka kinoma noma. Nafikiri kila mmoja amekuja na star look kuhakikisha amependeza kuliko mwingine.
Yeah.
Hata mimi si mmeniona eh? Nipigieni makofi bwana. Kama ndio hivyo makofi yenyewe machache basi sitaki. Pigeni tena makofi. That's good. Thank you so much. Yes, wakati tukiendelea kuwasubiri Max pamoja na mtu wa mwisho ambaye anaweza akafika hapa, nafikiri ni wasaa mzuri. Tumekuwa tukiendelea kukumbushana kuhusiana na kuwapigia kura watu watano ambao wameingia kwenye kitikavu. Amin Rio, mkali wenu, Spider, Hans Popper pamoja na mwandaaji wa hili jambo Maxi Special. Kwa hiyo cha kufanya, download application ya StarTimes on kwenye Play Store, App Store, alafu unachotakiwa kukifanya ni kujisajili kwa kuweka hata ile card namba yako ya StarTimes, itakuwa vizuri zaidi kwa maana utapata kura nyingi za kuweza kuwapigia hawa watu.
Yeah.
Lakini pia share link kadri uwezavyo, watu wengi waweze kudownload application ya StarTimes. Pia msiache kufuatilia Bingwa kwa sababu kila siku inaendelea kuwa ya moto kinoma noma. Ndo tumeanza hivi. Yaani kila siku ni kama tunaanza. Sasa this time acha tuwakaribishe Baba Shughuli akiwa mimi simalizii, akiwa amemleta mtu wa mwisho.
Ma.
Baba Shughuli ameamua kumleta mtu wa mwisho ambaye Anatakiwa kutufungia a Black Day. Karibuni sana Max Special pamoja na DJ Smasher. Umependeza sana Smasher.
Asante sana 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 sana.
Okay. Okay.
Oh.
Yeah.
Mpendeza.
Okay. Karibu hapa.
Sawa.
Unajua nimekusubiri sana hapa nisikie jina la Smasher, nikasema au Smasher, baada ya kuona watu wamependeza sana akasema mi bwana sitaki bwana.
Yeah. Haiwezekani, hakuna kitu kama hicho.
Okay, umependeza sana. By the way, inaitwaje hii uliovaa leo?
Asante sana. Ah, hii ni official.
Okay.
Yeah.
Yeah. Unaweza kwenda nayo ofisini, dinner, yeah, na sehemu fulani za adabu adabu kidogo. Yeah.
Sisi tumekuzoea kama DJ na ndio shughuli yako unaoifanya. Pengine kwa nini umefikiria kuja official na sio kuvaa kitu ambacho kimechangamka kidogo as identity ya wewe tulivyokuzoea pia?
Kitu cha kwanza nilikuwa nataka ni tofautishe, badala ya kuhisi maybe nitakuja nimevaa short pants nini, maybe jeans, nikaona sio kweli, ni tofauti kidogo, nivae kiofficial. Then nikaona looking nice, nikasema poa, nitokeleze hivi na the way kama unavyoniona, unaona unionaje?
Okay.
Umependeza?
Au umependeza sana. Au tuanze upya.
Oh, I know.
Thank you so much.
Okay.
Naomba sasa hivi utusaidie kuwaomba Watanzania pamoja na mashabiki wa Bingwa Show, mashabiki wa DJ Smasher, kwa wale watu wetu ambao wameingia kutikavu waweze kupigiwa kura.
Nasome. Yeah, bado.
Watanzania, watu wetu wa nguvu wanaofuatilia Bingwa Show, tunaomba mwapigie kura watu wetu ambao wako kutikavu, kama huyu aliyeandaa show yake hapa Max Special, kaandaa kitu kimoja kikubwa sana na kizuri, kama mnavyoona washiriki walivyopendeza, wameshine na black black, yeah. Na wengine watano, kuna Rio, kuna Spider, kuna Mkali, yeah, na Spopa.
Yeah. Spider mkali wenu. Yeah. Spopa.
Na mwapigie kura ili waweze kubaki mjengoni.
Thank you so much.
Tunawahitaji jamani.
Thank you so much. Unaweza ukatafuta sehemu ukakaa.
Okay.
Hapana.
Okay, asante sana kwa ambao umeendelea kututazama sasa hivi. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana mjengoni, siku ambayo kila mmoja ameenjoy, kila mmoja amependeza and more yanaendelea kuja hapa. Jamani, ni kwamba kama mlikuwa hamjui mkachukulia hii siku ni ya kawaida kawaida, leo tutamfahamu nani ameboa, nani amewaka. Tumekuja na kapo hapa, tunataka tujue ni kapo gani ambayo imeingia hapa ndani na ikawa imependeza kinoma noma. Tunaanzia kwenye style waliovaa, tunaanzia kwenye namna ambavyo waliingia kwa kujiamini, kwa kujishaua, kwa kuleta zile swags and stuff. Kwa hiyo tutaweza kujua tayari mpaka sasa hivi. Kama wewe umekaa kwenye siti yako hapo, utakuwa mwenyewe unaelewa kabisa, unaona kabisa mimi nimechekesha. So kitu ambacho kinafuata pia tutafahamu kuhusiana na Black Day kwa ufupi, kwa maana mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa karibu na Max kwa sababu alinishirikisha kuhusiana na jambo lake kwenye kutafuta mawazo ya hapa na pale and stuff.
Ukate hii alafu uandike pembeni kwanza watu. Mimi nasoma hii kwanza. Wewe tukate. Nitakwambia mwandike watu ambao best couple ambao mnahisi wamependeza, wawili tutaweka mbele, mmoja mmoja, then mwingine alopendeza zaidi hivyo.
Kiukweli hata mimi nilikuwa surprised na nilikuwa pia natamani kuifikia siku ya leo na hatimaye tumefika. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana Max amekifanya, na kwa kuwa yeye mambo ya fashion kidogo ndio upande wake, atatuelezea kuhusiana na how unaweza ukadress black, how unaweza ukajaribu kumix things, pia ni sehemu gani black inaweza kuwa vizuri zaidi, hasa sisi ambao tunaenda kwenye ma event tofauti tofauti.
Watu wote tutaweka.
Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kujua nani ameumiza, nani kaboa, kapo gani imekuwa kali zaidi, na kama mtapendezwa, nafikiri hivi vitu vitaendelea zaidi na zaidi. Yes. Kwa hiyo this time acha nimkaribishe Max Special mwenyewe. Nafikiri atakuwa na mengi ya kuongea, tutamsikiliza and then tutaendelea.
Yeah. So, andika pembeni ile list then alafu kija. Okay, bana nakuaje ndugu zangu? Bana kikweli nina furaha sana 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 kutoka moyoni mwangu kwa the way mlipokea hii event ya leo ambayo ni Black Day. Kila mtu amepokea vizuri na nimeona support kwa kila mtu, sijaona mtu yoyote alokunja, sijaona tatizo lolote, nimeona watu wako open, watu wako free kusupport mwenzao. Kwa hiyo I hope wenzangu watapokuja na jambo lao, mimi pia nitasupport kama mlivyonisupport nyinyi, kwa sababu kikubwa it's all about ideas ambazo kinachotufanya tuwepo hapa mjengoni. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Naomba kwanza niwalete wenzangu ambao tupo kwenye kutikavu. Sawa bana, ili tuweze kuimba ile nyimbo yetu. I think tujiombee kula, kwa sababu sisi ndio watu ambao tunatakiwa kutoka wawili, na sisi ndio watu ambao tunatakiwa tuombe kula, japo it's my idea, lakini sisi ni family, sisi ni nyumba moja. Kwa hiyo chochote kile kinachofanyika hapa kinajumuisha wote, haijalishi upo katika situation gani. Nakuomba mkali wenu, yes, namuomba Hans Popa, yes, namuomba Leo, namuomba Spider, tuje hapa. This is our moment, lazima tuitumie vizuri kabla tujaingia kwenye darasa la kwa nini tumefanya hii shughuli leo. Lakini kubwa, watu wote, Spider, yeah. Yeah. Hivyo yanauza sawa sawa. So mkali, nadhani ni nyimbo yetu tunaikumbuka, si ndio? Tuichape mara hata mara mbili mara moja ili tupate kitu. Yes, let's go.
Twende, let's go. Nipo kutikavu, nipo kutikavu, nipo kutikavu, sina raha.
Nipo kutikavu, nipo kutikavu, nipo kutikavu, nipo kutikavu, tupo kutikavu tuna raha.
Ukiwa kutikavu,
Ukiwa kutikavu, ukiwa kutikavu tuna raha. Ukiwa kutikavu, tukiwa kutikavu, tukiwa kutikavu.
twende.
Nipigie kura nitoke, nipigie kura nitoke, nipigie kura nitoke, nipigie kura tutoke.
Sina mali mimi, japo uso wangu unatabasamu, kutikavu la moto muda mwingine kula unakosa hamu.
Sina raha, wangu na tabasamu, ni balaa.
Sina mali mimi, sina raha, japo sura yangu inatabasamu, kutikavu la moto nye balaa, muda mwingine kula unakosa hamu.
Mimi sina raha, ina tabasamu, Mkali kutikavu, mkali kutikavu, mkali kutikavu wana raha. Spider kutikavu, spider kutikavu, spider kutikavu wana raha. Spider kutikavu, popa kutikavu, popa kutikavu wana raha. Leo kutikavu, leo kutikavu, leo kutikavu wana raha.
Maxi je,
Max kutikavu, Max kutikavu, Max kutikavu wana raha.
ukiwa
Kutikavu, ukiwa kutikavu, una raha.
kutikavu
Nipigie kura nitoke, nipigie kura nitoke, nipigie kura nitoke, nipigie kura tutoke.
Sema nafasi ya kwako sasa itumie leo, so voice kama vile we wachie kwa video, download app kesho na leo, yani muda ushapita, tumebakiza leo, kuna kesho inafata bado
Yeah. Yeah.
Download, download,
tujejua, wote wanataka kwenye mjengo kubakia.
download.
Yeah.
Piga kula yako, mchukue shabiki wako, wabaki mjengoni, tutaishi vyako vyao.
Yeah, yeah.
Sema
Oh.
Yeah,
Kura nitoke, nipigie kura nitoke, nipigie kura nitoke, tupigie kura tutoke, tupigie kura tutoke.
woza. Aha. Aha.
mkali sina raha.
Okay. Bana, hiyo ndio ilikuwa nyimbo yetu kwa sisi wazee wa Kutikavu, lakini pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru mwanangu Kenny kwa sababu always tumekaa tumeshauriana kupata jambo kama hili, kwa hiyo siwezi kusema niko peke yangu. Pia nilimshauri akanipa madudu yake na tumeweza ku create kitu kama hichi. Kwa hiyo shout out to you Kenny, wherever you are. Yeah. Okay, lengo lilikuwa tuvae nguo nyeusi. Kwa nini tuvae nguo nyeusi? Kwa sababu nguo nyeusi ina sifa nyingi sana, hasa kwa sisi wa Afrika, japo haimkatai mtu yoyote. Kwa hiyo nimeweza kumention kwa nini nguo nyeusi inapendeza na kwa nini inatumika na kwa nini inatumika kwenye ma events. Sifa zote nimezielezea. Kwa hiyo mimi hapa nitachofanya nitakuwa nasoma ili kila mtu aweze kuelewa, kwa sababu njia nyingine ni kufundishana, kwa sababu mimi naamini nilichokuwa nacho nikikupa wewe kinaweza pia kukusaidia kwingine. Pia wewe ulichokuwa nacho ukinipa mimi, tunaweza wote kuondoka, wote tunakuwa tunapata uelewa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa main point ya kwanza, kwa sababu pia wewe unaenda kwa star. Kama unaenda kwa star lazima ujue outfit zinakuwaje, si ndio? Mimi humu nimefanikiwa, I mean nimebarikiwa kujua fashion. Kwa hiyo nachofanya mimi ni kuambukiza wenzangu ili tuweze kuelewa. Kwa hiyo kwa sababu unaenda kwa star lazima ujue vitu gani na vitu gani ambavyo ukitupia vitaenda kufanya wewe uonekane star zaidi na uweze kuendeleza muonekano wa ustar. Kwa hiyo sifa moja wapo ya kwanza nitakayoitaja, Ya nguo nyeusi ambazo tumevaa leo. Kwanza samahani, mnaomba tujipigie makofi, tumependeza sana sana. Hakuna mtu aloboa, hakuna mtu alozingua, na sifa zitaonekana, kila mtu atatajwa kwa namba yake, kwa hiyo hakuna disappointment. Tuanze na moja. Okay. Ukivaa nguo nyeusi kwanza unaonekana nadhifu. As you see you guys today, kila mtu hapa anaonekana nadhifu. Uongo si kweli?
Kweli.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni nguo nyeusi. Namba mbili, haimkatai mtu yoyote. Ni kweli si kweli? Inuka mkali. Inuka Suli. As you can see, ni rangi mbili tofauti. Kuna mmoja Mwarabu, I don't know Mwarabu ni mweupe, lakini kuna mmoja ni black, lakini wote wamekula black, wamepoa kinoma. Yaani sidhani kama mkali ameshawahi kupoa kama hivi na Suli ameshawahi kupoa kama hivi. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo nguo nyeusi huwaga haimkatai mtu yoyote, as long as umematch vizuri, inakuwa inakuletea muonekano mzuri na wa kistar. As you can see leo hapa Suli pamoja na mkali wenu wameua kinoma. Thank you Suli, thank you mkali wenu. Yeah. Okay, tunaendelea ndugu zangu. Nguo ambayo haigusi sana uchafu, uongo?
Yes, hata mtoto wako.
Yeah, ukiwa na nguo nyeusi bwana, huwezi kupata shida tu kwamba ukaenda sehemu ukakaa ukasema okay, pamechafuka. Hapana, unaweza kufanya fanya vipi ukaendelea shughuli zako. Kwa hiyo nguo nyeusi inasaidia hasa sisi ambao labda unasafiri safiri mikoani whatever, siku umesema bwana nataka niondoke niende zangu sehemu yoyote, unapiga zako black black kwenye party kwenye nini, yani haupati shida hata kwenye ukichafuka kwamba ukisema okay hapa nimechafuka nirudi tena nikabadilishe nguo. Hapana, unapiga ile ile kwa sababu nguo nyeusi huwaga haishiki uchafu kiurahisi. Nadhani hilo swala mnalielewa, tunajaribu tu kukumbushana. Okay, tunaendelea na namba 4, si ndio ndugu zangu? Ni rangi ambayo haikinai. Yaani unajua kuna nguo unaweza kuvaa ikakukinaa, let's say ukavaa pink kila siku watu wanakuchoka. Oh, jamaa anavaa pink kila siku. Si unaelewa? Lakini ukivaa black hukinai bro. Unaelewa vizuri, unaweza kubadilisha leo ukavaa black ya mikono mifupi, kesho kutwa ukavaa black ya mikono mirefu, kesho kutwa tena ukavaa labda shati jeusi, ukamatch full black safi, lakini nguo nyeusi haikatai kwenye hiyo sekta. Nadhani tumeelewana. Tunaendelea namba 5. Nadhani tunapata elimu nzuri au niko haraka haraka kidogo? Niko sawa? Sawa, okay. Hey, nguo namba 5, nguo ambayo haichagui matukio. Nadhani hapo mnaelewa. Si ndio bwana? Ukivaa black unaweza kwenda kwenye msiba, si ndio? Ukivaa black unaweza kwenda kwenye party usiku. Ukivaa black unaweza kwenda ofisini umekula black. Ukivaa black unaweza kama umepoa nyumbani umekula zako vitu kipensi black, t-shirt black, umetulia. Haichagui tofauti na rangi zingine, kwa sababu kama naweza napenda sana kutolea mfano nguo ya pinki, nguo ya nyekundu, kwa sababu ni nguo ambazo ziko very colored. Ukiwa unavaa sehemu nyingi nyingi watu wanakushangaa, mbona anachanganya mafai? Lakini ukivaa nyeusi unaonekana kabisa, yule yuko very simple, kokote unaingia, boss unaongea naye au vipi bwana, na maskini unaongea naye, yani unakuwa huko katikati. Tunaendelea. Namba 6, ni nguo ambayo ukivaa vizuri unakuwa mnyama sana. Uongo?
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Tumsimamishe Mjomba Zigi hapa.
Mjomba, kwanza leo.
Yeah. Unamuonaje Mjomba Zigi leo? Eh?
Kaua.
Yaani amekuwa mnyama tofauti na makulaga vile vitu vyake. Hem, Suli tuonesha mtembe yake kwanza. Suli tuonesha mtembe yake kwanza.
Mama.
Ili tupate kitu hapa. Yeah. Yeah. Ushanielewa? Kwa hiyo akiwa amekula lile pensi lake anakulaga vipi? Lakini leo muangalie Mjomba Zigi, utamwona kabisa kawa mnyama. Ulimuita nani? Ulimuita nani jina gani? Si unaitwa Sipwa. Yaani kuna unyama unakuwa nayo. Kwa hiyo hichi ndio ambacho tunakiongelea. Ukila yeah, rest in peace Sipwa. Ukiwa umevaa full black unyamwezi kama hivi unakuwa mnyama. Yaani mtu akikuangalia akudefine mara mbili, anajua huyu mnyama huyu. Si unaelewa vizuri? Yaani inakuwa inakudefine hivyo. Kwa hiyo nguo nyeusi ina vitu vingi sana jamani, tusichukulie poa. Ndio maana hata katika siku yetu ya kwanza ya Day of Clothes tumeanza na nguo nyeusi. Sisi tunaelewana. Tunaendelea na namba 7. Zipo kama 10, kwa hiyo tusichoke sana. Alafu kuna, I think kuna pombe zinakuja, yeah, kitu kama hicho. Okay, na zinguo jamani. Okay, lakini pia ni nguo ambayo pendwa hasa kwa wasanii kwenye show au mtoko. Sisi wote ni wasanii humu, kuna watu wasanii humu ndani, si ndio?
Yes.
Yeah, kuna watu wasanii, mimi pia ni msanii kwa sababu Modo ni msanii. Unaona vizuri? Mimi nikitaka kwenye mtoko nikisikia bwana oya, umealikwa, njoo huku bwana. Mimi najua yaani kitu changu cha kwanza kinachokuja kichwani inakuwa ni nyeusi, nisiwe mnafiki. Kiukweli, nadhani hata hii Pia unatakiwa tutambue, yani ukiwaza nguo nyeusi sometimes unaweza ukabadilisha vyovyote vile, kwa sababu nguo nyeusi ina vitu vingi. Unaweza ukala vest nyeusi, unaweza ukala t-shirt nyeusi kama nilivyosema mara kwanza. Kwa hiyo ili kwenye matukio uwe kabisa na namba moja ushike pale, let's say mkali umealikwa pale, Diamond yuko pale au vipi bwana, unaona kabisa leo itakuwa shughuli, unampigia tu vitu vyeusi, glass nyeusi, ya usipige glass nyeusi sababu ni mweusi sana, unaweza ukachanganya, lakini black inaua. Sawa jamani? Okay, namba 8 ni nguo ambayo haichagui jinsia yoyote. Are we good, eh?
Yeah.
Haichagui jinsia yoyote. As you can see hapa leo. Kwa mfano, let's say nikisema pink, narudia tena, napenda kutumia hizo rangi za color. Pink, mimi ningevaa pink, Nana angevaa pink. Nadhani mimi ningechekesha kivyovyote.
Mtu anakaa jinsia moja.
Umeelewa? Kwa hiyo nyeusi haikatai mtu yoyote. As you can see, Sabrina amepoa nyeusi. Sawa? Platinum amepoa nyeusi. And they all look the same kwa sababu ni black color. Si ndio jamani? Tunaendelea na elimu yetu kwa sababu hili ndio lengo ambalo tumetuleta hapa. Okay, ni nguo ambayo ukivaa full unapendeza. Kuna nguo zingine ukivaa full unaonekana kama nani, lakini ukivaa full black unapendeza. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapo kwenye sifa za nguo nyeusi. Sawa bwana? Nitasema sasa sehemu ambazo zinatumika. Si ndio jamani? Taanza na sehemu ya kwanza ambayo inatumika nguo nyeusi ni msibani. Kama unavyojua msibani watu waga wanavaa full black, zile ndo hasa wazungu wanatumia sana hii. Ya pili ni kwenye sherehe, sometimes unakuta baba harusi amevaa nguo nyeusi, au unakuta tu mwaliko amevaa nguo nyeusi, suti nyeusi kama alivyovaa. Platinum, nuka tukuone bwana. Kwa nini wewe hivyo? Why? Why wewe hivyo wakati mifano ipo? Inuka hapa hapa mbele. Yeah, angalia shika mic itakuondoka.
Bamutu wa watu babadi pele.
Yeah, kama vile Pele hivi. Watu wanachukua jiko hivi, watu wanaenda kuomba mikopo hivi, suti nyeusi, kila kitu kimekaa kwa wakati wake. Kwa hiyo tumpokeze Dipele. Nadhani amepiga kitofauti sana, na mfano wetu ni huu hapo kwenye sehemu zinazotumika. Lakini pia zinatumika kwenye hafla kama hivyo, tunarudi pale pale kwa Platnumz. Lakini pia zinatumika ofisini, lakini pia zinatumika kwenye party, lakini pia zinatumika kwenye club, lakini pia zinatumika dress code. Nadhani hii ni muhimu sana tuijue. Dress code. Leo ni dress code ipi? Ipi jamani? Nijibuni basi. It's a black day. Kwa hiyo ni dress code black day. Huwezi kusema dress code utakatumia pink. Sijawahi ona hiyo. Yaani sijawahi. Inakuwa ni white party. Kuna nani anatumiaga white party? Yeah, nani? Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni dress code ambayo watu wote wanaweza kuvaa na ikapatikana kiurahisi. Sisi tunaelewana jamani. Okay, lakini pia watu wanatumia kama kanisani. Yes. Naomba niendelee kwa sababu zipo nyingi sana. Nahisi kama tutakimbizana, bado kuna vitu, bado kuna watu ambao wamependeza hapa tutawataja. Tutataja pia best couple. Tutataja mtu ambaye amependeza vizuri, Amirado anasimamia hilo pamoja na Eunice. Lakini pia tutataja aliyezingua zaidi. Kwa hiyo tuwe tayari. Okay. Ushauri.
Lakini mlisema mtaji.
Ushauri hii ni kitu cha muhimu sana. Tupeane elimu nadhani kwa wasiojua, lakini pia kuna watu wamefanya hivyo, it's okay. Nadhani ndio tunajifundisha ili upoe zaidi. Sawa, ili upoe zaidi katika nyeusi. Nguo ambayo ukivaa ambayo haina nembo wala machata full mpaka chini inakuwa noma. Sijui tunaelewana. Mkalio anajifunika. It's okay, hamna shida. Yaani nguo nyeusi ukivaa ikiwa haina nembo, haina chata chata whatever thing, inakuwa noma sana. Lakini ikiwa na nembo inapunguza vitu fulani. Kwa hiyo hiyo pia ni elimu, si kwa ubaya wala si kwa kusema kwamba hujapendeza mkali, hapana. Yeah, umepoa sana, ila kwa ushauri zaidi ukiambua piga full black, achana na nguo za nembo kwa sababu zitakuharibia, zitatangaza brand, kuna kitu unakitengeneza, kuna rangi fulani hapo, umeona hiyo, kwa mfano hiyo rangi hiyo, mtu anawaza ongeza kiatu kama iko cha rangi hii, inakuja hivyo kwa mtu ambaye anajua fashion. Yes. Kwa hiyo kwenye hiyo naomba nimalize kwa sababu tusipoteze sana muda, bado tuna vingi sana vya kufanya. Naomba nimkaribishe Amirado, yeah, pamoja na Eunice waje waendelee na hafla.
Mimi elimu yangu hiyo kwa siku ya leo. Yeah.
Bingwa Season 2.